Jumapili tuliyokuwepo nilikuwa nimejaribu kufundisha kitu kinasema mtazamo. Amen. Attitude. Mtazamo. Lakini nikawa na question mark inayosema what do you see? Kwenye mtazamo wa pamoja tuko kwenye season hii, wengine wamesema maandamano, wengine wamesema tutakufa, wengine wamesema tunahisi. Lakini wewe binafsi unaona nini? Sio serikali ione, sio jamii ione, lakini wewe katika nafsi na imani yako unaona nini? Angalau kwenye maisha yako na maisha ya ulimwengu unaona nini? Tulipita vile tulivyopita, lakini tukafunga lile kapu, nikasema tutaendelea Jumapili. Kwa hiyo sio leo. Amen. Ya sasa liko jambo nataka tuseme na hapa kwa dakika hizi chache. Mungu alinikumbusha alfajiri ya juzi kuhusu uzao. Amen. Alinikumbusha tu kwa makusudi, akasema uzao. Kuna wazazi leo wanalia kwa ajili ya watoto, na kuna watoto nao wana complain kuhusu wazazi. Sasa kuna vitu vinapita hapo, alafu adui akiwini, una mtoto unamtegemea, labda ni first born, ni second born au hivyo, lakini unamtegemea, alafu ghafla anabadilika, anakuwa sio wa faida, alafu anakuwa anaumiza sana moyo wako we mzazi. Alafu unaona wale watoto wa wenzio ambao wana umri wake, wengine wanakuja kusalimia wazazi wao, wana wenzao, wengine wanakuja na viusafiri vyao, wengine unaona mtoto wa familia hii ndo anamjengea yule mama yake pale, ndo ameamua kumbadilishia mama yake mazingira. Mwingine wewe naye anasumbua, ajui a wala b. Jua likichomoza lina yeye, ikizama lina yeye. Yaani unakuta unajaribu sio la kiuchumi, ila unajaribu kwa ajili ya uzao. Lakini kuna mwingine yeye hajawahi pata, naye anaumia kwa namna yake. Ningepata hata huyo mchizi mchizi, ningempata hata huyo anayesumbua. Majirani wale wangesema, litoto la fulani bwana. Wakati mwenye naye yule naye anapasuka kichwa. Sasa Mungu akanileta kwenye uzao. Haleluya. Na akanisafirisha mbali kidogo, akasema ni lazima tufanye ibada za ukombozi wa mtoto na fedha. Amen. Tufanye ibada ya ukombozi wa mtoto na fedha. Zile sehemu ambazo adui anapiga ngwala, unamlinda mwanao kwa maombi mazito sana, aende arudi salama, afanye hivi, afanikiwe, kwa sababu raha ya mzazi ni kuona mtoto anastawi. Ukisikia mtoto anasumbuliwa, hata kama ni kazini, wanambuguzi, unahisi kama unayesumbuliwa ni wewe, kwa mzazi halisi. Amen. Sasa katika kutafuta zile engo, Mungu akanielekeza na akanionyesha mistakes zilizowahi kutokea pia kupitia ibilisi huyo. Lakini tukawa tunajaribu kufanya research. Hii sasa ni research, sema amina. Kwenye aina za kugawa majina, sema amen. Mtoto umemzaa ukamuita Skola, anakuja anakuwa na tabia nzuri sana. Ukitafuta Skola hata kwenye Biblia, labda uende kwenye vitabu vya Waroma ndio vina kila jina iliyopo duniani, utafute tafsiri. Mtoto umemzaa, unaona huyu kwa kuwa nimempata kwenye jiografia hii season, huyu ni muite nani? Johnny.
Huyu nimemzaa wakati huu nimpe. We ni Mkristo na unafahamu neno vizuri na una maadili ya kiroho na umeshajifunza vitu vingi kwenye neno la Mungu huko makanisani. Kwa hiyo unajaribu kwenda na kiroho usiharibikiwe. Lakini tunakuta wale wale watoto wa watumishi ndio wanazingua balaa. Waliofunikwa na neno, wamefunikwa na hiki, wamepatikana bila irizi, wawe hivyo. Ndio anakuja, yani adui anamshambulia sana. Anaanza vizuri shule, anaanza kubadilika, mara afiki shule nani. Lakini ukiuliza jina ulilompa, nilimpa jina la Musa kwa sababu nilikuwa najua Musa ni nabii wa Bwana, atakuwa na ungu ndani yake. Je, mazingira yaliyosababisha kupata mimba, kumzaa sio bora kuliko jina ulilopendekeza? Mtoto nilimuita Emmanuel. Niliwahi kufundisha somo moja hapa nikasema mwanao ukimuita Musa ujua atazingua, atakuwa mkorofi sana. Ukimuita Joshua ataharibu haribu vitu, atavunja vunja vyombo ndani. Yaani atakuwa mkorofi mkorofi gaidi. Ukimuita Emmanuel kama hatakuwa mgonjwa mgonjwa, basi yani itakuwa ni shida kubwa. Niliwapa element za majina kwenye theolojia yangu, sema amina. Niliwapa element. Sasa unaweza ukakuta we ni mzazi ambaye unalijua neno na umeliishi, pengine umezaliwa kabisa vyema kwenye neno. Sasa unajaribu kuangalia huyu nimpe jina gani? Sasa huyu nimpe hili jina kwa sababu mazingira, yani huyu mtoto nataka aje awe mtumishi. Unampa jina, kumbe umemuua. Mara nyingi wakipigwa sana wale wachache hata kudumu kuishi. Amen. Na si nakutisha, na kufundisha ili tumtafute Mungu eneo hilo. Haleluya. Ya, sikutishi na wala sisemi mtoto umemuita John, lazima ujue lile jina la John nguvu yake. Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali. Sasa sisi tumemuita huyu mtoto, tunamuita John, tunamuita Moses, tunamuita Joshua, tunamuita Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, awe mtawala wa wengine, aje awe hapo na nini, akae labda awe na uwezo wa kukusanya watoto wenzie, akae juu ya, yani kuwe na vitu fulani, lakini unashangaa vyote havi happen. Yani lile kusudi lako ndani la kufanya kitu au kumpa mtoto jina, lile kusudi, na pengine ulilipigia na magoti, haliishi hilo kusudi. Kwa nini? Sasa kwenye research ni mazingira. Disemba hii ni mwezi wa ukombozi. Anazaliwa mtoto Disemba hii, unaona wanafukuzana mpaka wachawi kwenda kumchungulia. Season yake ndo inampa jina, inampa title, sio mapenzi yako wewe. Kuna mapenzi na elimu yako kumpa mtoto jina, lakini kuna wakati mwezi huo ulikuwa ni mwezi wa Habibu. Nishawafundisha hiyo. Tunakumbuka mwezi wa Habibu. Mtoto umemzaa mwezi wa Habibu. Si mnafahamu mwezi wa Habibu? Sasa unampa jina, huyu aitwe Habibu. Umemzaa wakati wa mavuno ya vyakula. Jiografia inaweza ikambeba mtoto zaidi ya mapenzi. Haleluya. Sasa dada mmoja akawa amechelewa kupata ujauzito. Haleluya. Akahangaika sana. Alafu mbaya zaidi kukawa ameolewa na mwingine kwenye familia. Yule mwingine akapata mtoto, huyu akachelewa. Hiyo historia inafanana kwa watumishi kama wawili watatu. Basi hivyo sasa yule akapata malumbano mengi, kashfa na nini, akawa anaumia, anaugua. Lakini baadaye dua zilikuwa nyingi na alikuwa anafuata haki. Ni mwenye haki. Anatoa hiki, anatoa, akisikia mambo ya Mungu anatoa. Sasa siku moja akaenda madhabahuni, akamfuata nabii akiwa na uchungu, manake maombi yake yalishafika mahali pagumu.
Lakini Biblia inasema kwenye sura ile ya kwanza mstari wa 20 Samuel ndio inasema kwamba Mungu, na nafikiri tusome hapa, anasema ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samuel, akisema, kwa kuwa nimeomba kwa Bwana. Akamuita jina lake Samuel. Sasa hili jina, mume wa Hana hakuwa na sei wala hakutoa jina. Aliyetoa jina anasema maana ya jina hili ni hii, nimemuomba kwa nani? Kwa Bwana. Kwa Kiebrania, kwa Kigiriki, Samuel sio jina la kumbatiza mtoto umefurahi. Maana yake halisi ni hii, nimeomba kwa Bwana. Haleluya. Nimeomba kwa Bwana. Mwingine ameomba kwa mke, ameomba kwa mume, mwingine ameomba kwa jamii, ameomba serikalini, mwingine ameomba, na sio tu mtoto kwamba ni binadamu, hata kamera iliyonitazama hapa. Ikiwa umepiga magoti kuiomba kwa Mungu wako, inakuwa Samuel. Haleluya. Hii ni jiografia ndio ilitoa jina. Ni jiografia ndio ilitoa jina. Mahali pengine jiografia inatoa jina, sio baba, sio mama. Jiografia gani? Disemba hii Yesu atazaliwa, watoto wote wangekuwa wanatoka kiunoni mwangu wanaozaliwa Disemba. Jiografia ya ukombozi ndio ingekuwa jina lao la kudumu ambalo halivamiwi na Ibilisi. Mnafahamu kilichotokea kwa Ana mtoto alipozaliwa? Mtoto alipozaliwa hakuna misukosuko ilimpata, wasoma Biblia. Mtoto yule alipozaliwa hakuna janga. Wote kimya, hawaelewi. Hamna wasoma Biblia hapa. Hakuna janga lilitokea kwamba kampata kwa Bwana, lakini hakuna janga lililotokea baada ya kumzaa. Okay, labda kwa kurahisisha, mahali pengine Biblia inasema mmewe sasa anaitwa Eli akamwambia basi tumpeleke huyu mtoto, anaitwa Elikana, tumpeleke mtoto wapi? Madhabahuni. Dada akasema hapana, wa kwangu hata kwenda, kwa sababu saa hii ni muda wa kunywa maziwa. Na akatoa muda kwamba muda huu huyu niliyemuomba kwa Bwana ni muda wa kumlisha, sio wa kumtolea sadaka. Ila sadaka nitaitoa mwakani akishashiba maziwa haya. Yani nakuwa kama nahubiri mabozongo. Sijui unaelewa kinachoweza kumprotect mtoto huyu aliyeombwa eneo maalum, huyu aliyeombwa kwa Mungu, alafu jina likatokana na assignment ya jiografia, hawezi kuja kuwa mvuta bangi wala mlevi. Kwa nini? Kuna kanuni zinazomlinda mtoto. Sio mzazi, sio mtu, sio serikali inayoweza kumlinda mtoto. Kuna principle za Mungu ulikomuomba. Umepanda ukamwacha mmeo, ukamwacha mkeo, ukamuomba kwa Jehova. Jehova anapokuletea package ya mtoto, anakupa na principle za kumtunza mtoto. Anakupa principle. Ni sawa utamnunulia mavazi, ni sawa utamweka unavyoweza kumweka, lakini kuna kanuni ambazo Mungu atatoa ili yule mtoto aishi. Samuel, sema amen. Sema tena amen. Wewe unamuita Musa, anaweza asimalize kazi uliyomuitia, anaweza asimalize kazi iliyomleta, kwa sababu wewe umemuita Musa halafu hujui ilikuwa mwezi wa kwanza, Wa pili, wa tatu, wa nne, wewe umemuita. Bora umuite jina la babu yako ambalo utaweza hata kulitolea maelezo. Lakini umechukua chukua hivi kwa sababu umepita pita kwenye dini kubwa, unajua mifumo na nini. Haleluya. Jiografia. Nazungumzia season pia. Niko najaribu kukuletea ufahamu kwenye nyakati tulizo nazo. Kuna jambo unaweza ukalikosa Januari, lakini ukiliingiza kwenye nyakati za Februari, na jambo hilo likitokea Februari lazima iwe alama kwenye jambo hilo. Nifuate vizuri. Ukienda kwenye kitabu kile cha Luka, sio Mariamu, sio Yusufu waliokuja kusema akizaliwa ataitwa Yesu. Alishuka malaika, na malaika aliposhuka akatanguliza salamu. Kilichofuata ni ujumbe. Alipotoa ule ujumbe akasema na aina ya jina mtoto atakaloitwa. Maana yake malaika aliangalia nyakati ambazo zinamhitaji mtoto na jina litakalomlinda mtoto. Usije ukaingia hasara, umeomba biashara alafu biashara inatokea kwenye madhabahu. Unafika wakati unasahau mahali Mungu alipokuinulia, alafu unaona kama tayari umekuwa busy na maisha yako, alafu ghafla unashangaa kile kilichokuwa kimeonekana kinapotea. Unaanza kuwashika watu uchawi, itakuwa ni huyu jirani alinitazama sana, itakuwa ni huyu alisema hivi. Kumbe umeshindwa kucheza na nyakati. Sema amen. Sema amen. Ndio Bwana akaniambia lazima tukomboe mtoto na fedha zake. Wewe hujashtuka mahali Samuel anatoka pamoja na vurugu zote, mambo mengi yalishatokea. Lakini Samuel unaona anatoka pale, alafu anarudi kwenda kukaa wapi? Hekaluni. Anakaa kwa nabii yule yule aliyetabiri kuzaliwa kwake. Na Biblia inasema wakati Samuel anapokea sauti hakuwa amezijua, lakini yule nabii aliyetabiri yule mama azae alikuwa anajua kanuni za Mungu, akamkumbusha Samuel, pamoja na kwamba huelewi na wewe ndio zawadi, lakini rudi tena utasema ni wewe hapo. Na utakaposema ndio wewe, utakuwa umethibitisha kiti cha enzi kuanza kukutumia. Lakini neno moja la baraka linasema hivi, wakati huo taa ya nani? Ya nani? Ilikuwa haijazima ndani mpaka Samueli aingie kwenye majukumu, akae kwa ajili ya kuja kuanza kuwatabiri wafalme watakaoliongoza taifa. Sijasikia makofi na vigeregere. Ni maombi yangu na dua, kizazi chako kikawe imara katika jina la Yesu. Tutakomboa. Na wewe ambaye hujazaa sasa hivi, kaa mkao mzuri. Kaa mkao mzuri Paulina, usinizingue. Umenielewa mzee mwenyewe? Wewe uliyekwisha zaa, lazima tuwakomboe watoto wako. Lazima tuwakomboe. Ni kanyakati haka. Yesu ataibuka tarehe 25, lakini lazima wakombolewe. Maandiko yanasema taa, ile taa ilikuwa haijazima bado. Ubarikiwe sana mwanangu. Jamaa yuko ndani lakini taa haijazima. Alafu mnadhiri wa Bwana yuko ndani, hajaijua sauti, lakini ile taa ambayo haijazima, Roho Mtakatifu aliye ndani ya nabii anamueleza kwamba hiyo ni sauti ya Mungu, kaitike mmalizane. Ni maombi yangu na dua, mambo yako sahihi yakaitike katika jina la Yesu. Hiyo ni sauti ya Mungu, hautabaki tasa tena wala hautalilia uzao tena. Sema haleluya. Ni mabadiliko tu, vitu fulani ukivielewa ni hesabu. Wakati nashuka kuhubiri ile siku ya Jumapili, nilikuambia kwamba maisha yetu yamekosa tafsiri tu. Watu wanaangamia kwa kukosa tafsiri. Sema amina. Watu wanapotea kwa kukosa tafsiri. Yaani issue ni kwamba tunatembea na nuru, lakini tunaiona kuwa nuru, lakini hatuna tafsiri. Tunatembea na mizigo, magonjwa, tunatembea na kesi nyingi, madeni. Yaani life yetu imekosa tafsiri. Sijui unaelewa. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Jiografia inazungumza siku zote. Unajua Musa Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa na mpaka akamuazima nafasi ya kuwa Mungu. Yaani Mungu alijivua ungu akamkabidhi Musa kwa masaa kadhaa. Yaani mbingu ilinyamaza wakati wa intro, utambulisho. Ungu wasiwe nao malaika, wasiwe nao nani, ungu kaenda kwa Musa. Lakini bado kwenye mission alimwambia Musa, eneo fulani hutofika. Jina la Bwana libarikiwe. Hutafika kwa sababu zake yeye Mungu, lakini kukuheshimisha kwa sababu ulishakuwa Mungu. Hakuna mwanadamu atauona mwili wako auzike, kwa sababu watu wangeuona mwili wa Musa na ameshakuwa Mungu kwa Farao, alafu ghafla wakaona wanamchimbia kaburi, ingeshusha blandi, ingeshusha blandi. Musa alikufa, waliamini amekufa, lakini mwili ulipotea. Maana yake nini? Mungu alimficha akamzika mwenyewe. Familia ya Musa haijawahi kuliona hata kaburi. Na ndiyo maana Yesu alipokuja kwa taarifa ile, amepita vile alivyokuja. Mnakumbuka akiwa Getsemani, walishuka watu wenye CV ya kutoonja mauti. Alishuka Musa, akashuka Elia, wakaanza kusuggest mfumo. Ni maombi yangu na dua, heshima yako itabebwa na watu wazito. Na kueleza sio kansa wala pressure. Sema amen. Jiografia, ukombozi wa mtoto na fedha tunafanya wakati huu. Ambaye hajazaliwa tunamuita. Wiki hizi tuna dawa. Tena huyu hapa Mama Samueli. Ubarikiwe Mama Samueli, alafu hii hainitoshi. Kwa sababu naitaka na ya Samueli ya mabadiliko hapa. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya binti ya Yesu. Kasomo kama kanaelekea kazuri hivi. Mtu wangu naye amenisoma. Jamani, tumuongezee Yesu makofi kwa sababu ya utukufu. Yesu anazaliwa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Kuna taarifa ya jiografia pale. Mamajusi wakaweka foleni, wanasema tumemuona yule aliyezaliwa, lakini hawajamuona yeye, ila wameiona nyota yake. CV ya anayezaliwa yule ni nyota. CV ya anayezaliwa yule, jiografia yake ni nyota, lakini title yake ni mfalme wa Wayahudi. Huyu Samueli anasema title yake nimemuomba kwa Bwana. Nimemuomba kwa Bwana. Hakustahili kwa mwanaume, hakustahili kwenye nini, hakustahili kwa nchi hii, kwa serikali hii, lakini nimeamua nimdownload kutoka kwa Mungu ili aje adili na kapu la utumishi tu. Nimemuomba kwa Jehova aje wajibike, atuchagulie wafalme wa nchi hii. Na Samueli hakukosea, alivamia moja kwa moja kwenye mji wa Sauli, akamchagua Sauli kuwa mfalme. Haikuchukua muda, akaendelea kuwepo akishuhudia utawala unaendaje. Ni season, lakini ikafika wakati Bwana tena akamrudia tena nabii huyo, akamwambia nenda kwenye mji wa Yese, yuko tena wa season hii. Wakati huu akaenda tena pale, akampata tena mwingine anaitwa Daudi. Samueli yupo tu. Yaani mtoto akiletwa, umemuomba kwa Bwana, anakuja na misheni zake. Hawezi kugongwa gari kwenye zebra afe kabla ya wakati. Jamani, ni maombi yangu na dua Mungu akafanye jambo la jana. Ni maombi yangu na dua Mungu akafanye kitu cha tofauti. Kama uliwaomba kwa Bwana, kuna jambo likatokee katika jina la Yesu. Haijalishi wamelaluliwa, wanavurugwa kwa namna gani.
Tunalo neno moja tu, Jehova akaseme na jiografia yake, Jehova akaseme na maisha yake, Jehova akaseme na kazi zake, kwa sababu huyo mtoto aliyeharibika kuna majukumu bado anayo ambaye alipewa na Bwana. Huyo mtoto aliyeondoka kabla ya wakati, kuna kazi zake lazima ziinuliwe kwa mtu mwingine. Ndio maana tukasema hatuwezi kufa kizembe. Ikiwezekana Nabii Paulina, tutulize ghasia, nchi iwe na amani, watu wapate haki zao. Haiwezekani dunia inalia na sisi tulie, haiwezekani. Nakueleza wazi, nimeanza kuamini kila roho inayokufa huwa inazaliwa mahali pengine. Nakueleza wazi, inawezekana hata wewe kuzaliwa hapa Afrika ni mjinga mmoja alifarikigi Ulaya, ndio ile roho yake umekuja kuzaliwa wewe hapa. Na kama alikufa na akili, basi na wewe ndio umekuja kuzaliwa huku, ndio maana una vitabia fulani hivi. Mimi nawaeleza kulingana na haka ka ushuhuda ambako tunako hapa. Sio rahisi. Jamii yako haimtaki Mungu, alafu wewe umemwelewaje? Lazima kuna karoho kalipita maeneo alafu kana majukumu. Inua mikono sema haleluya. Inua tena mikono sema haleluya. Ninakukomboa wewe nafsi yako na fedha zako. Ninakukomboa wewe na pesa zako. Ninakomboa uzao wako na mali zako. Ninakomboa hilo tumbo lako na fedha zako. Namkomboa mwanao na fedha zako katika jina la Yesu Kristo. Lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo lazima yakae sawa. Nikikupitia hapa kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kama kuna msomaji aniangalizie tu mara moja tufanye summary. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 20. Nataka nikupe tena maana ya kijana mmoja hapo, uone alivyokuja na majukumu yake.
Yes.
Yaani kuna mtoto nataka nikueleze nani Paskali. Kuna mtu mwingine analetwa kwenye ukoo, labda ni mtoto wa pili, Mama Veda, Mungu anamleta kwako ili aje aondoe aibu ya familia. Lakini kwa kuwa nini, yule wa kwanza ulipomleta alikuja kwa jukumu fulani, mzaliwa wako wa pili naye ana jukumu jingine. Yaani atakaa umaskini ambao hata wewe kupitia. Lakini unamzaa mtoto, unashangaa tu watu waliokuwa wamekuacha wanaanza kukukumbuka, wanakusalimia, wanakuja, hata wengine wanakuletea vijisenti. Ujue huyo mtoto ataishi milionea. Hiyo ni jiografia ndio inayozungumza. Na mimi nakueleza kama mmoja wa mitume katika Afrika, kuna jambo lazima Mungu alete ishara kabla halijatokea.
Amen.
Wewe ukiona tu umebeba ujauzito, alafu wakati wa kujifungua ndo mmeo kila akienda akirudi tizi, akienda akirudi tizi, katoto ndo haka kachanga, lazima ujue kabisa mtoto huyu maombi mengi ni kufuta roho ya umaskini, kwa sababu hata kaa miliki fedha wakati hakutembelewa na yeyote. Watu walikuja tu wanachungulia wanaondoka, hawakubeba kitu chochote. Mtoto akija, umezaa ukaona huyu kaja na chumvi, huyu kabeba mfuko wa sukari, huyu kaja na 20,000, huyu mwingine ana 5,000, huyo mtoto atakuwa milionea.
Amen.
Lazima uanze kusoma nyakati kwenye ulimwengu wa roho. Inua mkono mmoja, sema Bwana Yesu, ninapokea hicho kibali kuanzia leo hii, mbingu ifunguke, itoe siri zangu, nimiliki vya kwangu, nimiliki uzao mwema. Sema haleluya. Unazaa mtoto, umetoka hodini kule leba mpaka nyumbani, hamna hodi, hamna hodi, hapigi mtu hodi. Jua limechomoza limezama, mpaka we mwenyewe ndo unaanza kutafuta kwenye simu wajulishe, jamani, nimejifungua na mgeni hapa. Uanze kuwalazimisha kuja. Mama Veda, hii kitu lazima uisome. Na ndio maana mwingine anakuja ili awe mtumishi, alafu mwingine anakuja pakeji yake aondoe aibu ya familia.
Amen.
Wazazi hawajajengewa nyumba nzuri, ataijenga yeye. Sema haleluya.
Hallelujah.
Kwenye familia ya mzee Yakobo walizaliwa wengi, lakini Raheli pamoja na kilio chake chote, alipokuwa amejaribu kuumia kwa kiwango cha ajabu, Katoa mpaka mjakazi arudishe heshima, bado imegoma. Maandiko yanasema Raheli alipokuwa amebeba mimba alimzaa mtoto anaitwa Yusufu. Akasema Bwana ameniondolea aibu, akasema ameondoa aibu ya familia na sasa namtaka mwingine. Maana ya jina Yusufu sio jina la Bwana, sio jina la Mungu, ni jina ambalo linaondoa aibu kwenye jamii.
Amina kubwa.
Sasa wewe usije ukamuita mtoto Yusufu ana miaka 15 na hana ramani.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libariki. Mnataka kunitifua wazimu wangu nyie.
Ha?
Basi injili ishie hapa. Naomba.